Vijana wetu ili nchi yetu iwe mahali pazuri. Wakati wa siasa si utafika? Si ukifika tutapiga siasa ya kawaida? But it is irresponsible for us to engage in politics now, because if we engage in politics now, the people will suffer because service delivery is going to be disrupted. Mnakubaliana na mimi? Nisaidie rais kusukuma kazi, nisaidie rais kusukuma stima na maji na barabara. Hiyo ndio kazi mnataka nisukume? Kabati, kabati. Hiyo ni gani hiyo? So mimi nashukuru sana, mimi nashukuru. Tunaenda sehemu zingine pale mambo ya stima. Kwa hivyo tuko na safari mrefu. Mimi nataka tu niwaambie tuko wengi, na kwa sababu tuko wengi hatutaongea sisi zote. Mheshimiwa wetu ako hapa, senator ako hapa, na women rep wetu ako hapa, na PSs wetu wawili wako hapa, hao wako nyumbani. But we have other members of parliament. Nataka tu muone tuko na members of parliament. Tumetoka kule Nandi, tulikuwa na graduation huko ya National Polytechnic huko. So kuna wabunge nimekuja nao, tulikuwa nao kwa hiyo hafla, na hao ni wabunge kutoka sehemu zingine za Kenya, kwa sababu andũ aitũ ĩ, mnajua ya kwamba Kenya ni taifa moja, si ni kweli? Na unajua sisi watu ya area hii ni watu ya biashara. Si mnajua watu ya area hii wako kila mahali? Si wako Kisumu? Si wako Eldoret? Si wako Lodwar na Mombasa na Lamu? So ni vizuri sisi kama viongozi ambao tulizaliwa hapa tufanye urafiki na tutembee na viongozi kutoka sehemu zingine, kwa sababu watu wetu ni watu wa biashara, wako kila mahali. Nĩ ma kana ti ma? Nĩguo kana tiguo? Tutembee pamoja. Nisaidie Rais William Ruto kuunganisha watu wote ya Kenya. Jamii zote za Kenya ziwe kitu kimoja. Mbona hamkai kama mko, eh? Tuende na hiyo barabara. National unity. One people, one country, one flag. Tuendelee na hiyo barabara. So niko na mbunge hapa kutoka Emgwen. Anaitwa Mheshimiwa, introduce yourself. Anaitwa Josses Lelmengit, MP for Emgwen, Nandi County. Sema jambo.
Oye! Vijana oye! Kina mama hai! Warembo mua! Kwa majina ninaitwa Josses Kiptoo Lelmengit, mjumbe wa Emgwen kule Kapsabet, Nandi County.
Asante.
Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega.
Thank you.